Kwa hivyo turudie viwakilishi. Tulisoma tukiwa kidato cha pili viwakilishi, si ndio? Tunajikumbusha tu viwakilishi ni nini. Kikiwa kimoja kinaitwa nini? Kiwakilishi. Na kiwakilishi ni neno ambalo huandikwa badala ya nomino kwenye sentensi. Kwa hivyo inachukua nafasi ya nomino katika sentensi. Yaani unaondoa ile nomino kisha unaweka nini? Kiwakilishi. Lakini utapata kuwa kuna baadhi ya viwakilishi kama viwakilishi ngeli ambavyo vinatokea ndani ya nini? Ya kitenzi. Si unajua hivyo? Lazima ukumbuke hivyo. Lakini wakati wote kwenye mtihani ukiulizwa kiwakilishi ni nini, unasema ni neno ambalo huandikwa badala ya nomino katika nini? Sentensi. Kwa hivyo tulisema kuna aina ngapi ya viwakilishi? 11. Ndio maana nimekuambia uorodheshe ndio ujikumbushe. Kuna viwakilishi vya nafsi na kuna aina mbili ya nafsi. Kuna nafsi nini? Nafsi huru na nafsi nini? Tegemezi. Kisha kuna viwakilishi vya ngeli, kuna viwakilishi vionyeshi, viwakilishi vya sifa, vya idadi, viulizi, vimilikishi, vya aunganifu, vya pekee, virejeshi na visisitizi. Tukiangalia vile vya nafsi, vya nafsi vinarejelea mtu anaye, tumesema kuna nafsi mbili, nafsi huru na nafsi nini? Tegemezi. Na hivi vinawakilisha yule mtu au nomino kuhusu mtu ni nani, si ndio? Mimi, unaweza kusema mimi, badala ya kusema Munyoki anafunza wanafunzi, unasema mimi ninafunza nini? Unaweka mimi badala ya kutaja jina. Au unasema kama tuko wengi unasema sisi. Nafsi tegemezi inawekwa ndani ya nini? Ndani ya kitenzi. Umepewa pale mfano alitusaidia. Ile a pale inaonyesha nini? Nafsi. Alitusaidia. Ile a ndio kiwakilishi cha nafsi tegemezi. Nitajitahidi masomoni. Kiwakilishi cha nafsi tegemezi hapo ni kipi? Ni ni. Ni mimi, si ndio? Ni ni nafsi ya kwanza umoja, si ndio? Haya, tutajitahidi masomoni nafsi ya ngapi tu? Nafsi ya kwanza wingi, si ndio? Tu, nafsi ya kwanza wingi. Umebarikiwa sana, ile u ni nafsi ya pili nini? Umoja, ile u peke yake. Mmebarikiwa, ile m ndio inawakilishia nafsi. Nafsi ya nini? Nafsi tegemezi ya pili wingi. Vivyo hivyo. Kisha kuna viwakilishi tegemezi. Si, samahani, si tumesema nafsi vitegemezi. Kisha kuna viwakilishi vya nini? Vya ngeli. Vinawakilisha ngeli ambayo inatumiwa. Na viwakilishi hivi vya ngeli pia vinapatikana ndani ya nini? Ya kitenzi. Alitupatia wosia, ile a. Wingi itakuwa walitupatia nini? Wosia. Itakuwa ngeli ya a wa. Linauma sana. Wingi itakuwa nini? Yanauma sana. Ni ngeli gani hiyo? Lia. Ikikosa ladha utupwa. Wingi itakuwa nini? Ikikosa ladha itatumwa. Kwa hivyo ni ngeli gani? Ya i. Pia umeisha wote. Wingi ni umeisha wote. Unaweza kuwa ni ugonjwa, si ndio? Aha, kwa hivyo ni viwakilishi vya ngeli. Kumbuka tunarudia. Kisha kuna viwakilishi vionyeshi. Vionyeshi pia vinaitwa viashiria. Hivyo pale vionyeshwa katika a, pale a. Vionyeshi vinaonyesha kitu kilipo, kiko wapi. Kitu kiko wapi? Au mtu yuko wapi? Kama mtu unamwona hapo unasema mtu huyu, si ndio? Badala ya kusema tuseme, badala ya kusema jina lake unasema huyu amefanya nini? Amewasili, si ndio? Kwa hivyo huyu ndicho kiwakilishi, kionyeshi au unaweza sema kiashiria. Lile limeiva linaweza kuwa ni nini? Badala ya kusema embe limeiva unasema lile limeiva. Lile limeiva. Pia unasema hiyo ilikuwa tamu.
Badala ya kusema ni nini, ni nomino gani hiyo ambayo ilikuwa tamu, unasema unaiashiria hiyo. Kisha kuna viwakilishi vya sifa. Sifa pale ni fa. Katika viwakilishi vya sifa utapata ni vivumishi vya sifa vinatumika pale. Vinachukua nafasi ya nomino katika sentensi. Kwa mfano unasema Hodari alipongezwa. Badala ya kusema Elizabeth alipongezwa, unasema nini? Hodari alifanya nini? Alipongezwa. Badala ya kusema Omulele alipongezwa, unasema nini? Hodari alipongezwa. Kizuri ni hiki. Kwa hivyo kinaweza kuwa ni nini? Kiatu. Kiatu unaweza kuwa badala ya kusema kiatu unasema nini? Kizuri. Umekuja na viatu vipya? Sasa nimesema nini? Si nimezungumzia viatu nikasema hivyo. Kwa hivyo hivyo ni viwakilishi vya sifa. Kisha kuna viwakilishi vya idadi. Kwa hivyo vya idadi vinaonyesha idadi ya nomino. Yaani nomino pale ni ngapi? Kwa hivyo inaweza kuna ile idadi ambayo ni bainifu ambayo tunasema ni kamilifu, au kuna idadi ambayo si kamili, yani isiyo bainifu. Ile idadi bainifu unaweza kusema ni ngapi? Unaweza kusema ni kimoja, ni 10, ni 3, ni 20. Si imebainishwa vizuri? Ile ambayo si bainifu unaweza kusema nini? Chache, wengi, si ndio? Kwa hivyo ukisema kwa mfano, ukitumia katika sentensi kiwe kiwakilishi, unasema mmoja alinusurika katika ajali. Badala ya kusema mtu mmoja alinusurika, unasema mtu alinusurika. Au unasema mwanafunzi alinusurika katika ajali. Badala ya kusema nomino ile unaweka ni mmoja, kwa sababu alikuwa nini? Mmoja. Labda alikuwa anaenda kwa nini? Kwa pikipiki. Vile mnapenda. Na ukienda kwenye pikipiki uvae ile kofia. Unavaa helmeti. Unaivaa? Uvai kwa nini? Na inapaswa, si polisi anakuambia uvae. Lakini kwa nini wewe unaingia bila kuvaa? Uogopi kifo? Helmet hawana. Ukweli. Ona haki nyinyi mnakuwa wa kweli tu. Ni ukweli. Lakini ukienda sehemu hizi za mjini mjini, kama vile ukienda Nairobi, si ndio? Pale mjini wanakupa, si ndio? Unavaa. Ni muhimu uvae. Ndio, lakini unajua huku mashinani jamani. Naelewa. Pia unasema wengi wanapenda maendeleo. Ile wengi inaonyesha kiwakilishi, ni kiwakilishi cha idadi, idadi ambayo si bainifu. Lakini jua kwanza ni idadi tu. Kisha kuna viwakilishi viulizi. Viulizi ni vile vya kuuliza cha, tuko cha. Kwa hivyo unaweza tumia ngapi au unatumia mzizi pi. Upi ulivunjika? Upi ni kiwakilishi cha nini? Kiulizi. Gani kinaudhi? Gani ni kiwakilishi nini? Kiulizi. Ngapi zinahitajika? Au unaweza kusema pia nini au nani. Mbona umechelewa? Ile mbona ni kiwakilishi kiulizi. Nini kilichokuleta hapa? Nini ni kiwakilishi kiulizi. Kisha kuna viwakilishi virejeshi. Na virejeshi unajua vizuri ni amba au nini? O. Si tulisoma? Unatumia amba au o rejeshi. Wakati unatumia o rejeshi inakuwa ndani ya kitenzi. Unasema ambao ni hatari ni ukimwi, ambazo ni laini ni zahariri. Au unasema aliyeiba alishikwa. Ile yeye pale ndio inaonyesha o rejeshi. Kisha kuna viwakilishi vya a unganifu. Na nilikwambia vile vya a unganifu ni silabi gani? Si nilikwambia hivyo? Ukiona a unganifu, iwe umeambiwa kuhusu kiwakilishi cha a unganifu, ukumbuke tu wakati wote ni nini? Ni silabi moja, a unganifu. Na wakati mwingi utapata kuwa ni kiambishi ngeli pamoja na nomino, au kiambishi ngeli pamoja na kihusishi.
Umepewa pale wa kwanza, ile wa mbao, ile wa kwa magani, kwa ya ng'ambo, ile ya. Si zote mbili. Utapata wakati mwingi lazima a unganifu iwe kiambishi ngeli pamoja na nini? Pamoja na kihusishi au pamoja na nomino. Ndio kaambiwa wa kwanza ameingia chuoni. Wakati mlikuwa mnakuja shule sana, mjana, wakati mlikuwa mnaingia shule, ungesema mwanafunzi wa kwanza ameingia chuoni. Badala ya kusema mwanafunzi wa kwanza unasema nini? Wa kwanza. Ile wa ndio unapigia mstari, ndio kiwakilishi cha a unganifu. Ya ng'ambo ilipendeza. Ile ya peke yake ndio inaonyesha a unganifu, ndicho kiwakilishi cha a unganifu. Kwa hivyo inakuwa wakati mwingi ni kiambishi ngeli pamoja na kihusishi au pamoja na nomino. Kisha kuna viwakilishi vya pekee. Viwakilishi vya pekee unatumia vile vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee ni vingapi? Usiwe umesahau. Ni 6, si ndio? Ote, enye, enye, ingine. Kwa hivyo unavitumia vivumishi hivyo vya pekee kama kiwakilishi, vinasimama katika sehemu ya nomino katika sentensi, ndio vinakuwa viwakilishi vya pekee. Wote walifurahi. Chote alichopewa alipokea. Zenyewe zilijaa nyufa. Pia kuna viwakilishi visisitizi. Visisitizi tulisema ni vya kurudia rudia, si ndio? Ukiangalia vile vionyeshi vinarudiwa rudiwa, yani ili kusisitiza. Na matumizi yake kumbuka yanatumia ngeli, unasema yuyu badala ya kusema huyu ndiye aliyekuja jana, unasema yuyu huyu. Sasa ndio kinakuwa kiwakilishi kisisitizi, hakikui kiwakilishi kionyeshi. Unasisitiza sasa. Kuku huko, kuku huku kumefagiliwa. Ama unasema kuko huko kumefagiliwa.